Tunataka tukae imara ili tupate maendeleo katika serikali ya Broadbased Government. Tuko na mawaziri katika serikali ya Broadbased Government. Tuko na waziri ya fedha ambaye anatoka hapa jirani, anaitwa George Mbadi, John Mbadi. Tuko na waziri wa stima ambaye anaitwa Opiyo Wandayi. Tuko na waziri wa maji na mvua na kila kitu na samaki anaitwa Hassan Ali Joho. Tuko na waziri ambaye ni ya school, mama anatoka huko Turkana. Sasa sisi saa hii sio wakati ya sisi kupiga kelele. Saa hii ni wakati ya sisi kupata maendeleo, pesa itoke Nairobi ikuja hapa chini, si namna hiyo? Wakati hii serikali ya broad-based imetengenezwa katika budget ambayo tumepitisha ndani ya bunge mwaka huu ya 2025 2026, barabara zetu za hapa Migori County pale mimi natoka tumeweka katika budget. Wanatengeneza barabara huko Suna East, barabara mbili. Hapa Nyatike wanamaliza hii barabara ambayo contractor amekwama, na barabara kutoka Masara kwenda mpaka Miuru inawekwa lami. Huko Uriri wanaweka barabara, Rongo wanaweka barabara, huko Kuria East na Kuria West yote wanaweka barabara. Hiyo ndio maendeleo ambayo inatufanya sisi tunaunga serikali ya broad based. Na mimi kiongozi yangu katika duniani hapa ya kisiasa ni Baba Raila Amolo. Na baba jana ameongea. Baba jana ameongea, amesema kila mtu hapa ndani ya ODM ako na uhuru ya kuongea na kusema yake. Hiyo ndio demokrasia. That is why ODM is called Orange Democratic Movement. Ile D iko katikati ya ODM ni democracy. Wacha mwenye anataka kusema yake aseme, na sisi pia tunataka kusema yetu tuseme, lakini msimamo ya chama ndio watu wanafata, na msimamo ya chama, na mimi ni minority leader, baba na President William Ruto waliweka maandiko, walisign memorandum of understanding peupe mchana hapo KICC mbele ya halaiki ya watu. Nyinyi si muliona? Na hiyo memorandum ilikuwa na vitu 10 ambayo inafaa ifanywe. Na sasa hivi President na baba wamekaa chini ili wakuje waeleze Wakenya vitu gani zimefanyika na vitu gani hazijafanyika katika hiyo memorandum ambayo walisign. Sasa wale ambaye wanasema hiyo memorandum imekufa, hiyo ni kama punda na nyamba. Memorandum hiyo bado iko na hakuna siku imekufa, kwa sababu memorandum inaweza kufa kwa njia ambayo inajulikana. Tulikaa kama kamati kuu ya chama ambayo inaitwa Central Committee, ndio ilipitisha hiyo memorandum. Tulikaa Kisumu katika hoteli inaitwa Ciala Resort usiku kwa kamati ya Central Committee ambaye imeongozwa na Baba Raila Amolo Odinga, na tukakubaliana katika hiyo kamati ya kwamba tusign memorandum kesho asubuhi huko KICC. Kama unataka kutoa hiyo memorandum ikufe, kama unataka hiyo memorandum ikufe, lazima uite mkutano tena ya Central Committee ya chama, chama ikae ihakikishe ya kwamba hiyo memorandum imekufa, na hiyo pale itakufia sisi pia iko na hatutakubali ikufe. Wale wanaongea kivyao waseme hiyo ni maoni yao, wasiseme ni maoni ya